Katika mwendelezo wa ligi ya soka ya vijana kumefanyika mechi katika mikoa ya Dar es Salaam na Kagera, ambapo kipekee katika uwanja wa Kaitaba mkoani mjini Bukoba kumeshuhudiwa timu ya Mbao FC ikiifunga African Lyon kwa magoli 4-2. Taarifa ifuatayo inafafanua.
Katika mechi hiyo iliyopigwa katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, Mbao FC ndio walikuwa wa kwanza kupata bao kwa njia ya penati iliyofungwa na George Sangija katika dakika ya 4 baada ya nyota wa timu hiyo Rajeshi Biku Kotecha, na dakika 10 baadaye African Lyon walisawazisha bao hilo kupitia Abraham Ibrahim kwa njia ya penati pia. Dakika kabla ya mapumziko, Mbao walipata goli la pili na la kuongoza lililopachikwa wavuni na Evaristo Kalolo akimalizia pasi nzuri toka kwa Rajeshi Biku Kotecha na kufanya matokeo kuwa mabao 2-1. Katika kudhihirisha ubora wake, Rajeshi Biku Kotecha ameifungia bao la tatu kwa umaridadi mkubwa baada ya kuwashinda mabeki wa African Lyon kisha kumuhadaa golikipa na kufunga goli hilo, jambo lililofanya mchezo uingie mapumziko matokeo yakiwa mabao 3-1. Kipindi cha pili kilianza kwa timu zote kushambuliana huku African Lyon wakionekana kuja kitofauti zaidi, ambapo walifanikiwa kumiliki zaidi mpira kuliko Mbao na hata kupata bao lililofufua matumaini kusawazisha matokeo lililopatikana katika dakika ya 58 kupitia Haruni Ali. Msumari wa mwisho uliomwangamiza African Lyon umepigiliwa na Ismail Halfan na kufanya matokeo ya mwisho kuwa mabao 4-2. Nikiripoti michezo, mimi ni Emmanuel Mwakapotela, Channel 10.